Lakini wakati linapokuja lile jambo utaona safari hii ndo mwisho, hapa ndo kukwama kwetu, hapa ndo kumalizika kwetu. Lakini laiti kama utakuwa umeshiba imani ndani ya moyo, imani ya Mwenyezi Mungu kiasi ambacho Mwenyezi Mungu anaithamini kwamba ipo, basi Mwenyezi Mungu mara moja anaweza akabadilisha jambo lile likawa ni heshima kubwa baadaye. Mwenyezi Mungu amesema katika baadhi ya aya, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kawaida Mwenyezi Mungu ameiweka nyinyi hamjui binadamu, huenda mkapenda jambo na kumbe lina shari kwenu. Nyinyi binadamu mna tabia ya haraka haraka, sasa hivi sasa hivi nataka. Tukiwa tunaendelea na darsa ya Qur'an, darsa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, na tukiwa bado tungali tunaishi katika Suratul Anfal, tukiwa katika aya nambari 41 na aya nambari 42 tulikuwa tumeifasiri na tukaiwacha katikati. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Hii ndio ilikuwa aya nambari 41 na nambari 42. Mwenyezi Mungu anakumbusha tukio zima la vita vya Badr baada ya kwisha kuvizungumza baadhi yake vita hivi, matokeo yake katika mwanzo wa sura. Mwenyezi Mungu sasa anarejea tena alipokuja katika sehemu ya ugawaji wa ngawira na kuwataka Waislamu wasigombanie ngawira, kwani vita kavipigana yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye aliyeshinda, na yeye ndiye ambaye hazama al-ahzaba wahdahu, aloyafurusha majeshi ya makafiri mmoja peke yake. Tena amerejea Mwenyezi Mungu kukumbusha tena tukio zima la vita Badr katika baadhi ya matukio yake, kwa sababu katika vita vya Badr yoyote ambaye anachunguza haki ni ipi na batil ni ipi anaweza akaipata waziwazi katika vita vya Badr. Mwenyezi Mungu amesema katika aya za mwanzo, in tastaftihu, ikiwa mnatafuta ufumbuzi wa haki na batil, faqad jaakumul fathu, kwa hakika umekujieni ufumbuzi wa haki na batil. Katika tokeo la vita vya Badri, Mwenyezi Mungu ameonyesha haki ni ipi na batil ni ipi. Tayib, katika aya nambari 42 Mwenyezi Mungu anakumbusha tokeo hili kwa kusema, idh antum biludwati dunya, kumbukeni nyinyi Waislamu mlipokuwa upande wa karibu na mji wa Madina, si mbali sana, katika huo uwanja wa Badr. Wahum, na wao makafiri wa Kikuraish, biludwati alquswa, wako katika bonde la upande ulio mbali na Madina. Warakbu, na ule msafara ambao nyinyi ndo mliufuata ili kulipiza kisasi kwa kuunyang'anya msafara huo mali, kama ambavyo wanakufuatieni makafiri kuwaua wachungaji wanyama wenu na kuchukua wanyama wenu, kutia moto mitende yenu na kufanya namna kwa namna za dhulma. Ikaja ruksa kwamba na Waislamu na wao vile vile wanaweza kujilipiza kwa kuyafanya kama hayo, ili wapate kuzuia makafiri shari namna kama hizi. Wakati huo bado kabisa vita havijaidhinishwa, waliruhusiwa tu kwanza kulipa kisasi. Basi waliufuata msafara wa mali uliokuwa ukiongozwa na Abu Sufyan, wakati huo hakusilimu bado. Msafara huo ulikuwa ukitokea Sham na ulikuwa umechukua mali nyingi mno, kuanzia vyakula, nguo na matumizi mbalimbali ya binadamu.
Wakapata habari Waislamu ya kwamba msafara unatokea Sham na unapitia karibu na Madina ukuelekea Maka, wakaufuatia njiani. Mwenyezi Mungu anawaambia warakbu, na ule msafara mliokuwa mkiufuata, asfala minkum, umeshakuwa umepita katika sehemu ya chini yenu nyinyi pale Madina, huo umetokezea katika njia ya ufukweni mwa bahari ya Sham. Walau tawaadtum, na laiti kama mngeliahidiwa ya kwamba mnakokwenda mtakutana na Makoreshi wamejizatiti kivita na wingi wao ni idadi kadha, na mkifika mpambane nao, laiti kama mngeliahidiwa hivyo, lakhtalaftum fil miadi, na apa kwamba mngelikwenda kinyume na miadi hiyo, kwa sababu hiyo ilikuwa ndiyo mara ya kwanza kabisa ya Waislamu kuambiwa wakabiliane na maadui zao makafiri ana kwa ana. Na huko nyuma walipokuwa wakiadhibiwa Maka, Waislamu baadhi yao walimtaka Mtume na wakamwambia ya kwamba mpaka lini itakuwa unyonge huu wa kuteswa na hawa? Kwa nini hutupe ruhusa Mtume tukapigana na sisi? Mtume alikuwa anawaambia kufu aidiakum wa aqimu salata wa atu zakata, kwa sasa zuieni mikono yenu. Hapana, sijaamrishwa, sijaruhusiwa kupigana. Zuieni mikono yenu kwa sasa hivi, nyinyi simamisheni swala tu na mtekeleze ibada ya zaka mpaka imani ziweze kujaa katika nyoyo zenu vizuri, maana mambo ya kutoa roho si kitu cha maskhara. Mnaweza kuja kuulisha watu uwanjani kwa kuyaona hayo mambo ya vitani. Kwanza jizoezeni kiroho na kiwiliwili kumkabili Mwenyezi Mungu kwa ibada ya swala, na muwe tayari kutoa mali zenu, kuzitakasa, kuwasaidia wanyonge katika ibada ya zaka. Mwenyezi Mungu akishaona kwamba imani ishakuwa vizuri, basi anaweza wakati wote ule akakupeni amri ya kupigana. Jambo la kupigana sio maskhara. Wanaweza watu wakaingia kwenye medani za kivita wakapigana na wakashinda, lakini matokeo yake ikawa katika nyoyo zao hamkushiba imani, halafu hawana ujuzi wowote wa taaluma. Tahamaki sasa watakamatana Waislamu wenyewe kwa wenyewe, wanyang'anyiane, wapiganie vyeo na mapesa na utukufu na hadhi na hivi na hivi. Kabla ya imani kujaa vizuri katika nyoyo za Waislamu, Mwenyezi Mungu hakuwapa kwanza amri ya kupigana. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum, je, hukuona ukawastaajabia wale ambao palisemwa kuambiwa wao, zuieni mikono yenu sasa msipigane, wa aqimu salata, na msimamishe swala, wa atu zakata, na mtoe zaka. Watu hawa hawa, falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum, na zama ilipokuwa tayari amri ya kupigana imekuja kwao, walipuuza wakakengeuka, isipokuwa wachache miongoni mwao. Au falamma kutiba alaihimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi, tahamaki kundi miongoni mwao wanaogopa watu kama vile anavyostahiki kuogopa Mwenyezi Mungu. Wakalu, na wakafika kusema kumwambia Mtume huku wakiwa wanashaka Mwenyezi Mungu, Rabbana, Mola wetu, lima katabta alaina alqitala, kwa nini ukatuamrisha tupigane vita sasa hivi? Laula akhartana ila ajalin qarib, lau kwamba ungetucheleweshea kwanza amri hii kwenye muda ulio karibu kidogo zaidi, bado hatujawa tayari. Na huko nyuma walipokuwa Maka walipokimhimiza Mtume, mpaka lini unyonge huu, tupe amri tupigane na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu hali hii akaja akaikaripia katika Suratu Safi kwa kuwaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi ambao mmeamini, mbona mnasema msiyokuwa tayari kuyafanya? Ndiyo nyinyi mliokuwa mkimhimiza mtume wenu ije amri ya kupigana, mmechoka unyonge. Sasa amri imekuja, mnasema ya kwamba rabbana lima katabta alaina alqitala laula akhartana ila ajalin qarib. Qul mata'u dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila.
Waambie basi ikiwa wanaogopa kwa sababu hawawezi kuzikosa starehe za kidunia, basi waambie starehe za kidunia ni chache tu, na hiyo akhira ni bora zaidi kwa yule ambaye amemcha Mwenyezi Mungu. Na mkifika akhira, wala tudhlamuna fatila, na wala hamtadhulumiwa thawabu zenu, malipo yenu, hata kama ilikuwa amali aliyotenda mtu ni kama ujuzi ulio katikati yako kwa yatende, basi Mwenyezi Mungu ataulipa ujuzi huo vile vile. Basi walau tawaadtum, na laiti kama mngeliahidiwa kwamba mnakokwenda kuna maadui wana silaha na idadi yao ni kadha, sasa yale mliokuwa mkiyahimiza yametimia, amri itakuwa tayari mpigane. Lakhtalaftum fil miadi, na hapa kuwa mngelikwenda kinyume na miadi hiyo. Walakin, lakini Mwenyezi Mungu kwa hikima yake alikuchukueni kwa namna anavyotaka yeye mwenyewe. Ameshalipanga jambo litokee, hakuwajulisha waumini, hakumjulisha mtume wake. Wametoka Waislamu wapatao 313, ndani yake alikuwemo mwanamke mmoja anasemekana. Wao wamekwenda kwa ajili ya kutimua timua tu msafara kidogo hivi wa mali, kuunyang'anya, kuutisha na hivi na hivi, ili kuzuia shari za makafiri waache kuja kuwaadhibu watu bure. Kutoka Maka kwao kule wakaja Madina, watu wameshakimbia, wameshahama, wamekimbia maudhi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanawafuata huko huko. Walakin liyaqdhiya Allahu amran kana maf'ula, yani walakin jamaa bainakum, lakini Mwenyezi Mungu alikukusanyeni kati yenu nyinyi na adui zenu, ala ghairi miadin, pasina miadi, liyaqdhiya Allahu, na madhumuni yake mkusanyo huu bila ya miadi. Mwenyezi Mungu ameshapanga, anataka kulipitisha jambo, liyaqdhiya Allahu, ili apate kulihukumu Mwenyezi Mungu amran, jambo kana mafuula, lilikuwa tayari limekwisha kadiriwa lifanyike. Liyaqdhiya Allahu ma arada biqudrati, ili apate kulipitisha Mwenyezi Mungu jambo alolitaka kwa kudura yake, kwa uwezo wake. Jambo gani hilo? Min i'zazi lislami, kutaka kuanzia siku ile kuupa nguvu Uislamu uanze kujulikana duniani, na waache kabisa watu upumbavu wa kuwaona au ujeuri wa kuwaona Waislamu ni wanyonge, ni watu wa kuadhibiwa, ni watu wa kutishwa, ni watu wa kunyang'anywa mali. Uislamu kuanzia siku ile ya vita vya Badri, Mwenyezi Mungu ameuweka katika ardhi kwamba ni mtukufu, ni kitu cha kutisha, ni kitu cha kutambulikana. Iheshimiwe dini, iogopewe, watu wasitaaradhiwe kwa ajili ya dini yao. Kila mmoja afanye anachokifanya kwa mujibu wa mapenzi ya nafsi yake. Aliyoona jiti ndo Mungu wake, mwache ainame kwenye jiti. Lakini na Waislamu vile vile, madhali wamemchagua muumbaji wa mbingu na ardhi kuwa ndiye Bwana kumwabudia, na wao vile vile waachwe wasitaaradhiwe. Tokea siku ya vita Badri, Mwenyezi Mungu kuwachukua Waislamu namna kama ile, ilikuwa liyaqdhiya Allahu amran, ili apate kulipitisha Mwenyezi Mungu jambo ma arada, alololitaka mwenyewe, biqudratihi, kwa kudra yake Mwenyezi Mungu. Na jambo lenyewe ilikuwa min i'zazi lislami wa ahlihi, katika kuutukuza Uislamu na watu wake, yaani Waislamu wenyewe. Na kwa upande wa pili, wa idhlali shirki wa ahlihi, na kuwadhalilisha washirikina wote duniani wawe ni dhalili, wanyonge na watu wake, kuanzia ushirikina na watu wake wote wawe wanyonge. Ile ndiyo amri Mwenyezi Mungu ametaka kuipitisha siku ile, liyaqdhiya Allahu amran kana mafuula. Jambo lenyewe lilikuwa min i'zazi lislami wa ahlihi, kuutukuza Uislamu na watu wake, wa idhlali shirki wa ahlihi, na kuudhalilisha ushirikina na watu wake. Ushirikina uwe ni kitu cha aibu, isiwe mtu anakwenda kwa ushirikina na mapana na marefu, iwe mtu anaona haya, anajificha, kwa sababu ni jambo baya, jambo la kutahayari, kumwacha mtu Mwenyezi Mungu akaomba kaburi, akaomba mzimu, akavaa hirizi, iwe mtu anaogopa ogopa. Kuanzia siku ile katika tukio la vita vya Badri, fakana amran mutahaqiqan, Basi jambo lenyewe likawa ni lenye kuhakikika, waqian, likatokezea kama Mwenyezi Mungu alivyolipanga. La mahalata, halikuwa na namna hii wala namna hii, isipokuwa Waislamu lazima wakabili jambo lile. Na hii ndiyo maarifatillahi, kumtambua Mwenyezi Mungu hapa anatakiwa ajulikane. Utaona unapitishwa pitishwa katika mijambo, huenda mijambo ile ikawa umechoka nayo, unaona maudhi, unaona balaa, na unaweza kuvunjika moyo kabisa. Kumbe ndiyo njia ya kuipatia kheri yako, ndiyo njia ya kuipatia heshima yako. Hapo ndo full stop, watashika adabu zao, watu hawatakuchezea tena mara pili. Lakini wakati linapokuja lile jambo utaona safari hii ndo mwisho, hapa ndo kukwama kwetu, hapa ndo kumalizika kwetu. Lakini laiti kama utakuwa umeshiba imani ndani ya moyo, imani ya Mwenyezi Mungu kiasi ambacho Mwenyezi Mungu anaithamini kwamba ipo, basi Mwenyezi Mungu mara moja anaweza akabadilisha jambo lile likawa ni heshima kubwa baadaye. Mwenyezi Mungu amesema katika baadhi ya aya, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kawaida Mwenyezi Mungu ameiweka, nyinyi hamjui binadamu, huenda mkapenda jambo na kumbe lina shari kwenu. Nyinyi binadamu mna tabia ya haraka haraka, sasa hivi sasa hivi nataka, na kumbe Mwenyezi Mungu ameweka mbele yake mna shari, wewe hujui. Wa asa an takrahu shay'an, na huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairun lakum, na kumbe jambo hilo mlichukialo ndani yake mna kheri. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua na nyinyi viumbe vyake hamjui kitu. Ila tabia binadamu, wa kana al-insanu ajula, na amekuwa binadamu ni mwenye tabia ya haraka haraka, anataka jambo lake liwe sasa hivi. Yeye tabia yake anataka mafanikio tu, haitaki kuteswa teswa, kutikiswa, kutiwa pahala, taabu taabu hivi haipendi nafsi ya binadamu. Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula fakana amran mutahaqqiqan, jambo alolipanga Mwenyezi Mungu likapatikana uhakika wake, waqian, likawa ni lenye kutokea, la mahala, hakuna vyovyote vile. Qala Abu Suudi, anasema Abu Suudi, wal gharadhu min al-aya, na lengo kuu au faida inayopatikana katika aya hii, an yatahaqqaqu, ya kwamba watu wapate kuhakikisha, anna mattafaqa lahum min alfathi, yale yaliyowafikiwa kwa wao katika mambo ya ushindi wa vita vya Badri na popote pengine Waislamu wanaposhinda, laisa, halikuwa jambo hilo la ushindi wao illa sun'an min Allahi, isipokuwa ni mafanyo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na waache kabisa baadaye kugombania ngawira zilizopatikana. Mwenyezi Mungu ameileta habari hii ya kuwakumbusha Waislamu tena mara ya pili matokeo ya vita ya Badri, kwa sababu mbele hapa nyuma tumetaja aya za kugombania ngawira. Mwenyezi Mungu ameingilia kati, anasema khumsi yangu kwanza niachieni, hiyo itagawanywa kwa mtume wangu na watu wake wa karibu na mayatima na masikini na wale walioharibikiwa katika njia hii. Khumsi niachieni, msiguse. Hizo nne zilizobaki mtume wa Mwenyezi Mungu atakupeni kama anavyoona yeye, kwa sababu vita hivi nyinyi mmesahau. Binadamu mara moja ughafilika wakati kinapokuja kipato. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Tabia ya mwanadamu ilivyo ni kwamba Mola wake anapomjaribu akamneemesha, hapa fikra zote za nyuma huwa tena hazipo. Sasa anasema Mola wangu ameshanikirimu na wakati ndio huu na kupewa nishapewa, sasa nitumie time yangu. Anasahau mara moja mtu anakotoka kwamba alikuwa pengine akilalia chai kavu na andazi kubwa, chai ya mkandaa imekosa mpaka majani ya chai, ikawa inatumiwa mchai chai. Hebu zunguka nyuma kidogo, ukatazame iko mchai mbakia kidogo, unakwenda kuchuma mchai chai, unatia kwenye chai, wanapata watu chai kwa majani ya mchai chai.
Pengine kitoweo kipo na pengine hakuna. Husahau mara moja wakati Mwenyezi Mungu anapompa mtu dunia. Habari hii Waislamu wasisahau wanakotoka, kwani vita vyenyewe mpigane nyinyi? Vita vilikuwa ni miujiza mitupu. Walgharadhu, anasema Abu Suudi, lengo kuu, faida kuu, shabaha ya aya hii, an yatahaqqaqu, ni kwamba Waislamu wanatakiwa wahakikishe anna mattafaqa lahum min alfath, ya kwamba kile kilichowafikiwa kwa wao kwamba wameshinda sasa, laisa illa sun'an min Allahi azza wa jalla, hakukuwa na nguvu nyingine isipokuwa ni katika mafanyo ya Mwenyezi Mungu. Na watu wakijiona wamekwama pahala, wasianze kutia hivi na hivi na hivi, wamkumbuke Mwenyezi Mungu na kwamba yako makosa ndani wanayo lazima. Hapo ni pahala pa kujicheck na kujipekua na kujitakasa na kujifikiria. Hayawi. Mwenyezi Mungu ameshahidi kwenye Qur'ani, walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, hatofanya Mwenyezi Mungu hata siku moja kuwapa ushindi makafiri dhidi ya Waislamu, hafanyi. Likitokea hilo ndani ya Uislamu, kwa Waislamu wenyewe kuna matatizo makubwa, na hawezi kuwapa ushindi huo. Akiwapa wataoneana, watadhulumiana, litazuka balaa kubwa. Anazuia Mwenyezi Mungu kama alivyowanyang'anya katika vita vya Uhudi. Kulikuwa na matatizo, kulikuwa na roho mbaya, watu walikuwa dunia wanaitaka zaidi, wanayafasiri maneno ya Mtume kwa namna wanavyotaka wao wenyewe. Hapa kasema tukishinda tuteremke, wengine wanasema la, kazungumza kijitu zima, wengine wanambia hapana, katamka waziwazi, mkiona tunashinda au tunashindwa msiteremke hapa juu ya mlima huu mpaka mpate amri nyingine kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu. Wakavunja watu amri, na matokeo yake Mwenyezi Mungu akawanyang'anya ushindi. Basi ushindi unapokuja inakuwa ni min sunillahi, ni katika mafanyo yake Mwenyezi Mungu. Hamna nguvu ya mtu, hamna hodari wa mtu. Khariqan lilada, tena ushindi wenyewe ulikuwa ni jambo lilokuwa limevuka mpaka wa kawaida. Kikawaida hakuna watu 313 ambao wanavijambia jambia tu, hawana silaha kamili, hawakutoka kwa ajili ya vita, hawana chakula cha kuchukua kwa ajili ya kuwasaidia njiani, hawana hata wanyama wa kupanda. Farasi walikuwa ni wawili tu katika watu 313, farasi wawili wakipokezana zamu njiani, panda wewe mara wewe, namna kama hiyo. Wenzao kule maadui wamepata habari rasmi, Muhammad katoka na kikundi anaofuatia msafara wa mali wa Abu Sufiani kwenda kuupokonya. Basi kwa hivyo njooni Makureshi, jitoweni sasa hivi kwa hali na mali, mje muhami mali yenu. Makureshi wakaona ehe, sasa tayari ile nafasi tumeshaipata, wametoka wenyewe huko Madina. Basi leo ndo siku ya kumaliza Muhammad na mzizi wa fitna na kila kitu, hakutakuwa na kitu kenye kutajwa Uislamu wala Waislamu wenyewe. Wametoka kwa ajili ya vita. Hapa kwa hakika hakuna akili inayokubali kwamba wanaweza Waislamu angalau kwenda sare tu, wachilia mbali kushinda ule mchezo wenyewe, angalau kutoka sare tu, hakuna. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaeleza jambo hili, fayazdadu imanan wa shukra, ili kwa wao ipate kuzidi imani na kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi, na sio kuruka roho na kuanza kugombania utawala au kugombania mali, kugombania vyeo, kugombania milki na hivi na hivi. Kwa wao imani iwe inazidi zaidi. Na jambo jingine, watatmainu nufusuhum, na ili zipate kupoa na kutulia nafsi zao, bifardhi alkhumsi, kwa ile fardhi ya khumsi ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa, anataka wapewe watu maalum, hata kama hawakwenda vitani. Kuna mayatima hata hawajui vita kitu gani, watoto wadogo wadogo majumbani. Mwenyezi Mungu anaitoa khumsi, watizamwe na wale. Je, Waislamu itawajia kwenye imani zao kwamba wao wamekwenda vitani? Kuna lorejea kuwa ni vilema, wengine hawana jicho, mwingine hana sikio, mwingine pua yake imekaa vibaya, mwingine mguu wake ndio hatakwenda tena sawa sawa, na anaambiwa ampe mtu, apate mtu katika mali ya ngawira ambaye hakwenda vitani, nao ni katika mayatima, Ibnu Sabili, Mtume na jamaa zake, ambao wakijulikana kwamba ni malofa hae hohe. Mtume Mwenyezi Mungu hana jambo wala nafasi ya kutafuta maisha yake, hawezi kabisa kupiga ukwata, kufanya biashara wala nini, amefungika katika jambo la Mwenyezi Mungu tu basi.
Wakitaka wasitake, Waislamu hilo lazima walikubali. Katika mali inayopatikana ngawira, Mtume lazima achukue pato maalum kwa ajili yake na wakeze nyumbani, wanawe na jamaa zake ambao yeye kalazimika kuwaendesha alikuwa. Walakin liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula. Hii kusema Mwenyezi Mungu ili apate kulipitisha jambo ambalo lilikuwa lazima lifanyike, hapa ni pahala pa kutuliza akili sana Waislamu katika maisha yao yanayokwenda kila siku. Mwenyezi Mungu ndo mpangaji. Hata upange namna gani, ubingwa namna gani, utajikuta Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye ndivyo anavyokupeleka. Ndiyo anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, Ibn Adam, anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu. Wewe mja wangu unataka mambo na mimi ninataka upande wangu mambo, na ninakwambia kabisa hayatakuwa ila yale ninayoyataka mimi Mola wako. Fa in sallamta li fima uridu, kama utakubali kutii amri unyenyekee katika yale ninayoyataka mimi, kafaituka fima turidu, nitakutosheleza katika yale ambayo unayoyataka ulioyapanga, na mengine huyajui kabisa, utashtukia nimekuwekea tayari. Kama utakubali kusalimu amri kwangu mimi, utekeleze ninavyotaka mimi, kafaituka ma turidu, mimi nitakutosheleza kwa unayotaka. Wa in lam tusallim li fima uridu, na kama hukusalim amri ukatii yale ninayotaka mimi, basi sasa fanya unavyotaka mwenyewe. Nami ninakwambia ataabituka fima turidu wala yakunu illa ma uridu, nitakutaabisha, nitakutesa, nitakuhangaisha sana katika hayo unayoyataka na hayawi, wala yakunu illa ma uridu, halitokuwa isipokuwa nalolitaka mimi.